Kuna vitu vingi vya kuvifahamu kuhusiana na filamu ya Royal Tour ambayo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliirekodi kwenye vivutio mbalimbali vya utalii Tanzania, na tunafahamu filamu hiyo imekwisha kuzinduliwa kwenye miji ya New York pamoja na Los Angeles nchini Marekani, na kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa ni kwamba filamu hiyo itazinduliwa pia katika jiji la Arusha pamoja na Zanzibar hapa nchini Tanzania. Lakini kuna mambo kadhaa ya kuyafahamu kuhusiana na mchakato mzima wa uandaji wa filamu hiyo, lakini miongoni mwa kitu ambacho natamani uweze kukifahamu ni kuhusiana na gari aina ya Toyota Land Cruiser ambayo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alikuwa akiiendesha kwenye kionjo cha video hiyo wakati ilipotoka awali. Kwa ufupi, kuna gari maalum ambalo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alikuwa akiendesha kwenye maeneo mbalimbali akiwa na mwongozaji maarufu wa filamu Peter Greenberg ambaye ndiyo mwandaji mkuu wa filamu hiyo. Tumeelezwa kwamba gari hiyo iliyoendeshwa na Rais Samia ni mali ya shirika la hifadhi za taifa TANAPA na imekuwa ikitumika pia kwa shughuli za kuwabeba wageni mbalimbali mashuhuri wanaotembelea hifadhi hiyo.
Naitwa afisa uhifadhi mkuu Tutindaga George Mwakijambile. Tuko hapa eneo la Makoma Hill Observation Point. Hii ni eneo maalum kabisa ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti, na katika filamu maarufu duniani ya Royal Tour Tanzania, hii ni sehemu ya kipekee ambayo ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti ilitumika kuandaa sehemu ya filamu hii maarufu, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kufika hapa na mgeni wake Bwana Peter Greenberg ili kumuonyesha uzuri na urithi wa hifadhi ya taifa Serengeti. Gari hii kabla ya kutumika katika Royal Tour Tanzania imekuwa ikitumika na viongozi mbalimbali. Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete amekuwa akiitumia gari hii kwa shughuli mbalimbali anapokuwa akitembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti, hususan kutembelea vivutio na maeneo mbalimbali ya utalii ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti na maeneo jirani. Lakini pia hayati John Pombe Magufuli ameitumia gari hii kufanya utalii ndani ya hifadhi ya taifa ya Rubondo, ambako pia gari hii iliweza kuonekana na kupata umaarufu wake pindi ambapo iliweza kuingia maeneo hayo ya kisiwa cha Rubondo. Lakini kwa sasa gari hii imepata umaarufu mkubwa baada sasa ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo ameitumia gari hii kwenye utengenezaji wa filamu maarufu duniani Royal Tour Tanzania. Sasa tunategemea kwamba gari hii inaenda kuwa maarufu zaidi na zaidi kupitia uandaaji wa filamu hii ya Royal Tour. Sababu za msingi za kuchagua gari hii kutumika kwenye Royal Tour, ukiachilia mbali ubora na uwezo wa gari, lakini sababu za kiikolojia ndio zilisababisha gari hii kuchaguliwa kutumika katika uandaaji wa filamu ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti, lakini na maeneo ya jirani kama eneo maarufu la Ngorongoro. Uoto wa asili kwenye hifadhi za taifa ni wa kijani, lakini pia na kaki, kitaalamu inaitwa savana. Sasa ukiangalia uhalisia na mama, mavazi aliyokuwa anayatumia wakati wa uandaji wa filamu hii yalikuwa ni rangi ya kijani na kaki. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba tunaleta uhalisia ya maliasili tulizonazo na vivutio tulizonazo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu moja kubwa ya msingi ambayo ilipelekea kamati nzima na ya uandaaji wa filamu hii maarufu kuichagua gari hii kutumika katika uandaaji wa filamu na hivyo kuonekana katika vipande tofauti tofauti ndani ya filamu hii. Katika uandaaji wa filamu ya Royal Tour Tanzania, mama akiwa kama guide au kiongozi wa watalii aliendesha gari hii kutoka eneo la Seronera kwenda eneo la Makoma Hill Observation Point ambapo ni umbali wa kilomita 20, wastani wa kilomita 20 kutoka hapa Seronera katikati kwenda katika eneo hili. Nini uzuri wa eneo hilo? Eneo hilo ni eneo la kipekee ambako unaweza ukaona nyuzi takriban 360 eneo la Serengeti, kwa maana ya uwanda wa nyasi fupi ambao ni kivutio kimojawapo kikubwa kabisa kwa hifadhi ya taifa Serengeti. Kwa hiyo mama katika eneo lile ambalo alitumia gari hii kumgaidi mgeni wake ni eneo ambalo leo hii inaenda kuipa umaarufu mwingine hifadhi ya taifa Serengeti, kwa maana ya kutangaza zaidi hicho kivutio kama observation point, lakini pia kuona ni pointi ambayo unaweza ukaona uasili wa neno Serengeti ilipoanzia.
Uwanda, amini neno linatokana na neno la kabila la Kimasai ikimaanisha ni mbuga za nyasi fupi zisizokuwa na mwisho. Ukiwa kwenye pointi hiyo huwezi kuona mwisho wa mbuga kwa upeo wa macho ya kibinadamu. Kwa hiyo ni eneo la kipekee, lina mandhari ya kuvutia, wanyama ni wengi, lakini pia unaweza ukaona mawio na machweo ambayo kiutalii inaitwa ni sunrise na sunset observation point. Gari hii halina dereva maalum. Hii ni kutokana na sababu kwamba gari hii imekuwa ikitumika kufanya shughuli maalum, kupokea watalii maalum. Kwa hivyo haina dereva maalum. Dereva anapangiwa kulingana na uhitaji na status, aina ya watalii ambao tunawapokea kwa ajili ya kuwahudumia.
Mimi ni askari daraja la pili Mohamed Hamisi Ali, ni dereva. Hii ndiyo gari iliyotumika na Mheshimiwa Rais wakati wa kurekodi filamu ya Royal Tour akiwa na mgeni wake. Wakati mwingine nililazimika kuendesha gari hii wakati Mheshimiwa Rais akimpa maelezo mgeni wake kuhusu vivutio vya utalii ndani ya Hifadhi ya Taifa ya Serengeti.
Uchaguzi wa gari hii na maandalizi ambayo shirika la hifadhi ilifanya kuhakikisha kwamba gari hii inakuwa bora zaidi wakati wa kutumika kwenye Royal Tour. Hii ni kutokana na kwamba shirika liliona ni namna gani kupitia filamu ya Royal Tour tunaenda kuuza utalii wa nchi yetu Tanzania. Utalii ni ukarimu. Kupitia Royal Tour na kutumika kwa gari hii, tayari dunia nzima imeweza kuona aina gani ya utalii ambao sisi tunauza, kwa maana ya waongoza watalii na aina ya gari yenyewe. Kama nilivyosema na kama ilivyoelezwa awali kwamba gari hii iliweza kuandaliwa kikamilifu kuhakikisha kwamba huduma za msingi na huduma bora ambazo zinalenga kutoa ukarimu kwa watalii ziliweza kuandaliwa, na hivyo kufanya safari ya Bwana Peter kuwa ni safari ya kipekee na yenye raha sana.